Ujumla. Kikundi mkionacho mbele yenu, kikundi cha wanafunzi wa kidato cha nne, tunawaletea onyesho la kisayansi. Tunaombeni mtusikilize. Karibuni sana.
Kikundi kinachojihusisha na ugunduaji wa chakula kupitia zoezi la kisayansi, ambapo tumeandaa chakula, ambapo chakula hiki kimebeba vyakula, yaani virutubisho au viinilishe vya aina tatu. Hivyo katika majaribio yetu haya tutatumia kemikali nne. Moja tutatumia inaitwa iodine solution. Iodine solution. Solution nyingine inaitwa Benedict solution. Benedict solution. Solution ya tatu inaitwa copper 2 sulfate. Inaitwa copper 2 sulfate. Nyingine. Solution nyingine inaitwa sodium hydroxide. Inaitwa sodium hydroxide. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tutaenda kutesti chakula kimoja baada ya kingine. Katika chakula chetu hiki kuna vyakula vya aina tatu. Moja, kuna chakula cha wanga. Chakula cha wanga yaani starch. Cha pili kuna glucose. Glucose na imani nyote mnaifahamu. Kuna glucose ndani ya chakula hiki. Chakula cha tatu kuna protein ndani ya chakula hiki. Hivyo tutafanya mazoezi ya kisayansi kugundua, je, kuna uwepo wa vyakula hivyo ndani yake? Tutafanya mazoezi ya kisayansi. Hivyo tutaanza na chakula cha wanga, yani starch. Nimkaribishe mtaalamu aweze kuendelea.
Wakati wa kutesti chakula cha wanga tunatumia solution ya iodine solution, na wakati tunatesti chakula hiki, hatua ya kwanza tunachukua chakula chenyewe ambacho ni hiki hapa. Baada ya hapo tunapima kiwango kidogo kwa kutumia measuring cylinder. Tunapima 2 cm cube. Tunapima 2 cm cube za chakula ambacho tunataka tukitesti. Baada ya hapo tunachukua kifaa kimoja kinaitwa test tube, tunaingiza chakula ndani. Baada ya hapo tunaweka few drops, tunaweka matone machache ya iodine solution kwenye hiki hapa chakula, na matokeo ambayo tunatarajia kuyapata ni kwamba kama wanga itakuwemo kwenye hiki chakula, maana yake hii hapa solution itabadilika kwenda kwenye rangi ya blue nyeusi, yaani kwa maana ya dark blue. Kwa hapa tunaweka few drops kwa maana ya matone machache ya iodine solution humu ndani. Nadhani wote mmeona solution yetu imekuwa ya dark blue, kumaanisha kwamba ndani ya chakula hiki kuna wanga.
Hatua ya pili tutaenda kutesti ndani ya chakula hiki, je, kuna glucose? Yaani ndani ya chakula hiki kuna glucose. Hasa tutafanya majaribio ya kisayansi kugundua kwamba kuna glucose ndani ya chakula hiki. Tutapima 2 cm cubic of the food sample.
Baada ya kupima chakula hiki tunakiweka kwenye chombo kinachoitwa kwenye test tube, inaitwa test tube. Baada ya kuweka chakula kwenye test tube, tunafuatisha iko volume with the Benedict solution. Benedict solution yaani maana yake ni kiwango sawa na Benedict solution. Baada ya hapo tutachemsha kwa dakika 5 kwenye maji ya moto. Zeni matokeo tunayotarajia kwamba rangi ya chakula hiki itabadilika, itatokea mfululizo wa rangi za chakula. Moja itatoka kwenye ubluu itaelekea kwenye green, itatoka kwenye green itaenda kwenye yellow, itoka kwenye yellow itaenda kwenye orange, yaani rangi ya chungwa au rangi ya tofali iliyoungua. Sawa. Baada ya hapo huwaga tuna shake, yaani kuchanganya chakula hiki. Baada ya hapo tuna hiti chakula hiki kwa dakika 5. Wakati tunaendelea kuchemsha chakula kubadilika kwenye rangi yake, tuendelee na chakula kingine, yaani protini kutoka ndani ya chakula hiki. Nimkaribishe mtaalamu aweze kufuatilia.
Wakati tunatest chakula cha protini, hatutofautiani na hatua walizotumia hao wakati wa kutesti chakula cha wanga na glucose. Step ya kwanza ni ile ile, tunaanza kupima kiwango kidogo cha chakula chenye ujazo wa sentimita 2 za ujazo. Baada ya hapo tunakihamishia kwenye test tube. Baada ya hapo tunapima, tunatumia kemikali ambayo inaitwa sodium hydroxide. Tunapima kiwango sawa na kiwango cha chakula ya aina yenyewe, tunapima sentimita 2 za ujazo. Baada ya hapo tunachanganya. Baada ya kuchanganya tunaitingisha ili iweze kuchanganyika vizuri. Baada ya hapo tunaongeza matone 2 hadi 3 ya kemikali inayoitwa copper 2 sulfate. Baada ya hapo hii solution yetu itachange kwenda kwenye purple, yani zambarau, kumaanisha kwamba protini imo ndani yake. Nadhani wote mnaona ni rangi gani? Ni zambarau, sio zambarau?
Kama ni zambarau, maana yake protini imo. Asanteni kwa kunisikiliza. Kugundua kwamba chakula kilichomo ni protini, ni vizuri zaidi kujua kwamba mfano wa vyakula vya protini ni vipi, na baadhi ya watu hawajui ni vyakula gani ambavyo vina protini. Kwa hiyo hapa tutaeleza mfano wa vyakula vya protini na kazi zake mwilini. Mfano wa vyakula vya protini kuna nyama, samaki, mayai, maziwa, maharage, karanga na uyoga. Hizi ni mifano za vyakula ambavyo vina protini. Pia protini ina kazi nyingi mwilini. Kwa mfano, protini ndi chakula ambacho kinaujenga mwili na kinausaidia uweze kukua. Pia protini inasaidia katika utengenezaji wa seli nyekundu za damu ambazo ni muhimu katika mwili wa binadamu, ambazo zinasafisha vyakula na oksijeni kwenye sehemu mbalimbali za mwili ili kuwezesha mwili uendelee kuishi. Pia protini inasaidia katika kuimarisha kinga ya mwili ambayo inatulinda sisi dhidi ya magonjwa na maambukizi mbalimbali. Pia protini kama utaikosa, hasa kwa watoto wadogo, kunaweza kusababisha ugonjwa. Ugonjwa huo ambao unasababishwa na ukosefu wa protini tunauita kwashiorkor, ambao unasababisha mtoto kukosa hamu ya chakula, kupungua uzito, nywele za rangi ya nywele kubadilika na kumeguka kwa urahisi. Kama mtoto ana ugonjwa kama huu, utaweza kumsaidia kwa kumlisha vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa cha protini ili kumsaidia kurejesha virutubisho vya protini vilivyopotea katika mwili wake. Kwa hiyo kwa ufupi, hivyo ndivyo naweza nikazungumzia kuhusu protini. Asanteni sana.
Baada ya mwenzangu kuzungumzia kuhusu kazi za protini pamoja na vyanzo vya vyakula katika protini, na mimi ngoja nizungumzie kuhusu vyanzo ambavyo vimo ndani ya chakula cha wanga. Chakula cha wanga tumekitesti hapa na tumeona kwamba kwenye hii food sample solution, kwenye hiki chakula kuna wanga. Sasa je, wanga inapatikana katika vyakula vipi? Wanga tunaweza tukaipata katika vyakula mbalimbali kama vile mihogo, mahindi, viazi, lakini pia wanga tunaweza tukaipata katika magimbi. Sasa wanga ina kazi mbalimbali katika mwili, na moja ya kazi ni kama zifuatazo. Wanga inafanya kazi ya kuupa mwili nishati, lakini pia wanga inafanya kazi ya kuupa mwili joto. Na hapa tumesema kwamba ndani ya chakula hiki kuna glucose ambayo ndiyo wanga. Mtu akitumia sana glucose, kwa maana ya kwamba akila sana chakula cha glucose, akikitumia kwa wingi, anaweza akapata magonjwa, na sasa anaweza akapata magonjwa ya kisukari, maana glucose ndani yake ina sukari. Kwa hiyo wataalamu wa sayansi wanashauri ya kwamba mtu asile chakula cha glucose kupita kiasi, maana kila chakula cha glucose kupita kiasi anaweza akapata maambukizi ya kuwa na unene kupitia kiasi, lakini pia anaweza akapata maambukizi ya kisukari.
Hiki imeathiriwa kutokana na upepo, manake moto hauwaki vizuri.
Ungekuwa unawaka vizuri, manake chakula hiki kingekuwa na series ya rangi, manake ingetoka kwenye blue ikienda kwenye green, ikienda kwenye yellow, yani njano, ikienda kwenye orange, yani rangi ya chungwa au brick red precipitate. Brick red precipitate manake ni rangi ya, yani inafanana na rangi ya tofali lililoiva, lililounguzwa, lakini kutokana na effect ya heat, yani ya maji ya moto, kutokana na moto kuwaka, manake kubadilika kwake inakuwa ni taratibu sana, kwa hiyo inachukua muda kidogo. Ndugu mgeni rasmi.
Asante, makofi kwao, makofi kwao.